Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu yangu Mtanzania na mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, nina taarifa kubwa kukufahamisha japo kwa kifupi tu kwamba vyama sita vya upinzani vimekutana pale Zanzibar. Ilikuwa ni tarehe 16 na 18 hivi, na zaidi lengo lao lilikuwa ni kutafakari hatima ya demokrasia hapa nchini kwetu Tanzania. Wakaja na azimio lao lile, wakagusia kidogo ishu ya Tundu Lissu kupigwa risasi, wakagusia kidogo ishu ya Freeman Mbowe pamoja na viongozi wengine wa kisiasa wa upinzani kuwekwa rumande, mahabusu mahakamani na nini na nini na nini, lakini pia wakafunguka namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba mikutano ya hadhara ambayo imezuiliwa na serikali wataifanya kwa utaratibu ambao watausema, na wakasema kwamba mwaka 2019 utakuwa ni mwaka wa kwao kupigana. Sawa bwana. Sasa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo naye huyu anaitwa Zitto Zubeir Kabwe alikuwa ni miongoni mwa viongozi sita ambao wameweza kuhudhuria tamko hilo wakati ambao linatolewa. Nitakutajia hii listi. Maalim Seif Sharif Hamad, katibu mkuu wa CUF alikuwepo, James Francis Mbatia alikuwepo, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Oscar Emmanuel Makaidi, mwenyekiti wa NLD naye alikuwepo, Salum Mwalimu, katibu mkuu Zanzibar pale wa Chadema alikuwepo, Hashim Rungwe Spunda naye mwenyekiti wa Chauma alikuwepo, pamoja na Zitto Zubeir Kabwe naye alikuwepo wakati tamko hilo linatolewa. Sasa Zitto yeye ameona hiyo haitoshi na akaamua kutueleza kwamba vyama sita vya upinzani nchini Tanzania vilivyotoa tamko la pamoja, ilikuwa ni Jumanne ya jana, vimeazimia kutumia mwaka 2019 kudai demokrasia. Zitto anasema hayo mara baada ya katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF anaitwa Maalim Seif Sharif Hamad kumaliza kusoma tamko hilo, na Zitto naye akaamua kuongeza kwamba Tanzania kuna ukiukwaji wa demokrasia, kubainisha kuwa bila kupambana na hali ya vyama vya siasa itakuwa ngumu zaidi. Anasema kila mmoja anapaswa kupambana hali ya mgogoro wa kidemokrasia, lazima wajitoe kupigania jambo hilo. Kwa upande wake mwenyekiti wa NCCR Mageuzi anaitwa James Mbatia amesema walivyokubaliana Zanzibar yatatekelezwa kwa vitendo kwa sababu ni maelekezo yaliyoko katika hata katiba ya nchi yetu. Amesema kutokana na ukiukwaji wa demokrasia ni lazima kila mmoja apambane kudai haki, vinginevyo mambo makubwa zaidi yanaweza kutokea. Leo vyama hivi sita vilivyofanya mkutano wa faragha wa siku mbili visiwani Zanzibar tangu hiyo jana vimetoa maamuzi mawili mazito. Katika mkutano huo ulioratibiwa na CUF, wameazimia kuanza kufanya mikutano ya hadhara kwa kuwa ni haki yao kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Pia wametangaza rasmi kwamba wanasiasa wote walioko jela kwa kutumia kwa tuhuma za kisiasa hao ni wafungwa wa kisiasa na kuanzia sasa wataitangazia dunia hivyo. Tamko hilo limesainiwa na Maalim Seif Sharif Hamad, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia, mwenyekiti wa NLD anaitwa Oscar Makaidi, naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar pale Salum Mwalimu, mwenyekiti wa Chauma Hashim Rungwe na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Zubeir Kabwe. Vyama hivyo vimetoa maamuzi hayo wakati serikali ya Tanzania ikiwa imepiga marufuku mikutano yote ya kisiasa ya hadhara mpaka mwaka 2020 isipokuwa kwa wabunge walioshinda uchaguzi ambao wameruhusiwa kufanya mikutano kwenye majimbo yao tu. Miongoni mwa viongozi wa upinzani ambao wako mahabusu ni pamoja na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mhazini wa baraza la wanawake la chama hicho na mbunge wa pale Tarime mjini anaitwa Esther Matiko. Vyama hivi bwana vimeweza kutoa tangazo hilo kwamba bwana tutafanya hivi. Kwa hiyo ambayo umepitwa na tangazo hilo ama tamko hilo, ndo hili hapa kama ambavyo nasoma nilivyotumiwa ama Gilly Bonny tulivyotumiwa. Karibu. Ni kuhusu tamko ambalo limetolewa na vyama vya siasa. Hili ni tamko kubwa kabisa la vyama vya siasa vya upinzani nchini Tanzania. Tamko hili linakuja baada ya vyama hivi kukutana Zanzibar pale tarehe 16 na 18 Disemba 2018 na kutafakari hatima ya demokrasia hapa nchini Tanzania. Taarifa hii imetumwa kwa vyombo vya habari, ni Azimio la Zanzibar, taarifa ambayo pia Gilly Bonny Online TV tumeipata. Inaeleza kwamba sisi viongozi, nasoma kama ilivyoandikwa. Sisi viongozi na wanachama waandamizi wa vyama vyetu sita vilivyosaini tamko hili, tumekutana hapa Zanzibar Disemba 16 na 18 kufanya tafakari ya kujadili juu ya dira yetu kama taifa. Mkutano huu maalum wa kihistoria ni taswira juu ya namna hali ya demokrasia yetu ilivyoharibika, na hivyo kukutana, kukaa chini, kuja na mkakati mpya wa pamoja Kupambana na hali husika. Kwa masikitiko, tuliwakosa viongozi wenzetu katika kikao chetu. Kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman A. Mbowe pamoja na mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Tundu A. Lissu, mmoja akiwa mahabusu na wengine akiuguza majeraha ya kupigwa risasi. Tunafurahi kuwa wote wawili wametoa baraka zao kwa kikao chetu hiki. Tunatambua kuwa Tanzania hivi sasa ina mmomonyoko wa demokrasia kwa ishara zote za utawala wa udikteta usiojali haki za kisiasa, kijamii pamoja na kiuchumi kwa wananchi, ikiwamo kufutwa kwa uchaguzi mkuu wa Zanzibar mwaka 2015 ambao CCM walishindwa, kuzuiwa kwa mikutano ya hadhara na maandamano ya vyama vya siasa kinyume kabisa na katiba na sheria, kutekwa na kukamatwa kwa wananchi wakiwemo viongozi wa kisiasa, waandishi wa habari na wafanyakazi, kuokotwa kwa miili ya watu kwenye fukwe mbalimbali nchini, jaribio la kuuawa kwa mbunge Mheshimiwa Tundu A. Lissu na hatua ya vyombo vya ulinzi na usalama kukataa kufanya uchunguzi wowote wa namna juu ya tukio hilo, uwepo wa sheria mbaya za habari na takwimu pamoja na uletwaji wa kanuni za uendeshwaji wa asasi za kiraia yani AZAK, kanuni za sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii na muswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Tunatambua kuwa pamoja na kuwa katiba hii inalinda mfumo wetu wa vyama vingi, dola sasa inaendeleza vita dhidi ya vyama vya upinzani. Pamoja na wote wanaoonekana wana mawazo mbadala juu ya namna nchi yetu inavyoendeshwa, imekuwa ni kawaida sana kwa mkuu wa nchi yetu pamoja na wafuasi wake kuwaita viongozi na wanasiasa vyama vya upinzani pamoja na kuwakosoa serikali kuwa ni mawakala wa nchi za nje na si wazalendo. Vita hiyo ya serikali dhidi ya watu wote wenye mawazo mbadala imegusa kila kundi la kijamii nchini: wanahabari, wamiliki wa vyombo vya habari, AZAK, wakulima, wavuvi, wafugaji, wafanyabiashara, viongozi wa vyama vya wafanyakazi, wanafunzi wa elimu ya juu, wanadiplomasia, viongozi wa dini, wanawake na hata wanachama wa CCM wenyewe. Tunashuhudia kuanguka kwa uchumi wa nchi yetu, jambo ambalo linawaumiza zaidi wananchi masikini, pamoja na juhudi za propaganda za serikali kuonyesha kuwa hali ya uchumi ni nzuri kinyume na hali mbaya iliyoko. Tunaona ni muhimu kueleza kwa uwazi kuwa baada ya mwelekeo mzuri kiasi cha hali ya uchumi wa nchi yetu kuwa miaka 10, hali ya uchumi wetu imeharibika katika kipindi cha miaka hii mitatu tu ya awamu ya tano. Tunatambua kuwa tuna wajibu kama viongozi na raia wa nchi yetu wa kushirikiana na wananchi wenzetu kuitoa nchi yetu kutoka katika hali mbaya tulionayo sasa, pamoja na kujenga na kupanua zaidi demokrasia yetu ili ikidhi matakwa na matarajio ya watu wote. Tuna wajibu wa kutoa dira kwa wananchi. Tunasema sasa basi imetosha. Tunatangaza kuwa sisi ni wakati sahihi na muhimu wa kuongeza umoja, mshikamano na kujitoa kwetu katika kuendeleza ajenda yetu hii ya kitaifa ya kulinda demokrasia yetu na kuupinga udikteta huu. Jambo hili ni ajenda ya Watanzania wote, ni zaidi ya maslahi ya vyama vyetu vya siasa. Jambo hili linahitaji ujasiri pamoja na kupambana na vitisho na madhara yote yatokanayo na dola. Ni jambo linalohitaji msisitizo juu ya mshikamano wetu hata pale nguvu kubwa ya kutuvunja na kutugawa itakapotumika. Ni wakati wa kusisitiza umoja wa kitaifa, kundi la kijamii. Tunaotangazia rasmi wenzetu Freeman Mbowe na Esther Matiko ambao mpaka sasa wako mahabusu kuwa ni wafungwa wa kisiasa, na tangazo husika halitafutwa mpaka pale watakapoachiwa. Tutapambana kuhakikisha kuwa wao na wafungwa wenzao wote wa kisiasa nchi nzima wanapewa nafasi ya kupata haki katika mfumo ulioko huru mbele ya mahakama na mbele ya macho ya umma. Tunaendeleza msisitizo wetu wa kutotambua serikali ya sasa ya Zanzibar na kwamba ni serikali haramu. Matukio ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka 2015 ulifutwa kinyume na katiba ya sheria yaliyoonyesha kuwa wananchi wa Zanzibar walipewa nafasi ya kujiamulia hatima yao. Waliamua kukichagua chama cha CUF na viongozi wake kuwa viongozi wao.
Tunautangaza mwaka 2019 kwa ni mwaka wa kudai demokrasia, mwaka ambao tutapambana kuzidai haki zetu zote tunazonyimwa kinyume na sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama vyama vya siasa vyenye uhalali na vyenye uratibu uliowekwa rasmi kisheria na kikatiba, tutatangaza rasmi namna ya utaratibu wa kufanya mikutano yetu ya hadhara katika kila kona ya nchi yetu. Hatutaruhusu katazo haramu na lisilo na mashiko ya kisheria litumike kutuzuia kutekeleza wajibu wetu. Tunawapa ari wanachama na wafuasi wetu kwa pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Wakati ni sasa wa kuondoa hofu, kushikamana nasi katika kulinda demokrasia ya nchi yetu. Hatupaswi kuwa waoga, hatupaswi kujisalimisha katika kudai haki zetu kama mtu mmoja mmoja na kama kundi zima la kijamii. Tutapeleka ujumbe huu wa uhuru na demokrasia kwa viongozi wenzetu wote wa vyama vyote katika majimbo na kata zote nchini kama ishara ya mshikamano wetu. Tutaunda kamati ya kuratibu pamoja na mambo mengine hatua za kuunganisha makundi ya wananchi nchi nzima, ambapo kundi lolote la wananchi popote walipo, iwe ni wafanyakazi wanaopinga kuvunjwa pensheni, kupunjwa pensheni, wakulima wanaokosa soko la mazao yao, wavuvi wanaonyanyasika, wanafunzi wanaokosa mikopo, wanasiasa na wa upinzani wanaokamatwa na polisi bila sababu na kadhalika, watafikiwa ili kuwa na mkakati wa pamoja wa kupambana, kupigania haki zao. Sasa taarifa hii imesainiwa na Maalim Seif Sharif Hamad, katibu mkuu wa CUF, alafu James Francis Mbatia, mwenyekiti wa kitaifa NCCR Mageuzi, kadhalika yuko Onesmo Emmanuel Makaidi, mwenyekiti taifa NLD, Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Zanzibar Chadema, Hashim Rungwe Spunda, mwenyekiti taifa Chauma, na Zitto Z Ruyagwa Zitto, anaitwa Kabwe Z Ruyagwa Zitto, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, Disemba 18, 2018. Sawa bwana. Hii ndio taarifa ya tamko kubwa kabisa ambayo imetolewa na vyama hivi sita vya kisiasa. Tukianza na hapo, tuna kama unavyoonekana Maalim Seif Sharif Hamad, katibu mkuu huyu wa CUF, ameweza kuisaini taarifa hiyo, saini yake ndio hiyo hapo unaiona ndugu yangu. Alafu James Francis Mbatia, mwenyekiti huyu wa NCCR Mageuzi, naye amekuwepo pia kutoa tamko hilo. Yuko Oscar Emmanuel Makaidi, mwenyekiti wa taifa NLD, chama hiki kingine cha siasa nchini. Yuko Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Zanzibar wa Chadema, huyu naye ameweza kusaini hapo kuunga mkono maagizo haya ama kuonyesha ishara ya kwamba wako pamoja hawa wa upinzani vyama sita hivi. Hashimu Rungwe Spunda naye mwenyekiti wa taifa wa Chauma ameweza kutia saini yake kuhakikisha kwamba yuko pamoja katika tamko hili ambalo limetolewa. Alafu Kabwe Z Ruyagwa Zitto, wengi wanamfahamu kama Zitto Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, naye ametia saini yake hapo kuonyesha kwamba tamko hili basi linahusisha vyama vyote hivi vya CUF, alafu NCCR Mageuzi, NLD, Chadema, Chauma na ACT Wazalendo. Tamko hili wamelitoa pale Zanzibar, na wanatoa tamko hili wakati ambapo Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, pamoja na Esther Matiko wako pale mahabusu, na taarifa zilizoko ni kwamba kama haitafanyika jitihada ya ziada, basi kuna uwezekano viongozi hawa wawili Esther Matiko na Freeman Mbowe wakalia Krismasi ndani, kwa sababu katika tangazo lilotolewa hivi karibuni na mahakama ni kwamba watakwenda likizo kwa ajili ya sikukuu hizi za Krismasi na mwaka mpya, na mahakama zitakuwa zikishughulika na zile kesi za dharura peke yake. Kwa hivyo kuna namna ya asilimia kubwa kabisa ya Mbowe pamoja na Esther Matiko wakalia Krismasi ndani wakati ambapo tamko hili linatolewa pale Zanzibar. Ni wazi kwamba kulikuwepo na viongozi wengine, nimeona wakina Lowassa walikuwepo hapo, waziri mkuu huyu wa zamani na mbunge wa zamani wa jimbo la Monduli amekuwepo kwenye tamko hili. Frederick Sumaye huyu waziri mkuu wa zamani naye amekuwepo wakati tamko hili likitolewa, na viongozi wengine waandamizi wa vyama hivi sita vya upinzani ama kweli walikuwa wakishuhudia tukio hili ama mazungumzo haya na maazimio haya ambayo wamekuja nayo kuhusiana na Kueleza kwamba wanaamua kupigania demokrasia, lakini pia wameamua sasa kujilipua, niseme kwamba bwana, hii ngoma kuna kulala, lazima tupambane na demokrasia na mambo mengine mengi. Lakini kimsingi ni kwamba mimi nilichokileta kwako nimesoma kama ambavyo Gilly Bonny Online TV tulivyoweza kutumiwa taarifa hii, nasi tukaisoma kama ambavyo tumeipokea, na nadhani utakuwa umenifuatilia kwa makini na umeelewa kile ambacho basi kimemaanishwa katika taarifa hii. Wanasema hapo kwamba watahudhuria mikutano ya hadhara, pamoja na kwamba serikali imeipiga marufuku, lakini wao watakuja na utaratibu wa kupiga hiyo mikutano bila kuogopa na mambo mengine mengi. Na anasema kwamba mwaka 2019 ambao tunahesabu siku kadhaa kufikia, wamejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba hakutakuwa na uminywaji wa namna yote wa demokrasia na mambo mengine ambayo wao wa upinzani wanaona wanaminywa pengine na serikali hii ya awamu ya tano ya Rais Daktari John Pombe Magufuli, mheshimiwa huyu wa aliyeshika hatamu ya tano katika uongozi wa Tanzania tangu tupate uhuru. Yeye ni rais wa tano niseme. Kwa hiyo nini maoni yako kuhusiana na tamko hili la Chadema? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment kuhusiana na taarifa hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.